Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini, serikali imetangaza watu 9 zaidi wamefariki ndani ya saa 24 zilizopita. Idadi ya waliofariki sasa inakaribia 200, huku zaidi ya familia 1000 zikiachwa bila makazi.
One adult in Makueni County, one child in Nakuru County, one adult in Nandi County, one child in Bomet County, one child and adult in Narok County, two children in Uasin Gishu County, and one adult in Homa Bay County.
Kufikia sasa, mafuriko yameshuhudiwa katika maeneo ya Nairobi, Kajiado, Kilifi, Nakuru, Mandera, Machakos na Homa Bay na kusababisha maafa na kutatiza shughuli za kawaida. Takriban watu 124 wamejeruhiwa na 90 hawajulikani waliko. Mkasa wa Mai Mahiu umewaua watu 70 kufikia sasa, zaidi ya 60 hawajulikani waliko.
And it's good I explain that we have realized that more children have died than we thought. Yesterday, the people who have been reported as having died were 49, so only one more. But now we can see that when you look at the ages, and this is what has now caused the difference even at the national level, the tally has changed because now we can ascertain that there are more children who have since left us.
Dalili za uwezekano wa kukatika kwa barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret umewalazimu mamlaka ya barabara kuu KENHA kutoa tahadhari kwa umma na kufunga barabara hiyo.
Kuna barabara ambazo haziwezi kupitika, na kwa mfano kuna barabara ya Kadajarani Mnangani, na hakuna njia mbadala ya kuweza kupita. Hilo ni jambo ambalo sio zuri hata kidogo. Pia kuna barabara ya Malimo kwenda Panziani, na tunatoa ujumbe kwamba watu waweze kutumia Marafa na Garashi route, na pia kuna njia ya kwenda Kaya mpaka kutoka Kaya mpaka Kariboni, pia unaweza kutumia Marafa Garashi route.
Shughuli za uokoaji zikiendelea kwa maeneo yaliyoathirika na mafuriko, mamia ya wakazi wa Mathare bado wanahitaji msaada kutoka kwa serikali hata baada ya kupelekwa kwa kambi.
Wangetusaidia kama kuna ule mwenye anaweza saidiwa akiwa hata kwa gari aende nyumbani, juu kila mtu ako na manyumbani kwao. Kama anaweza tusaidia kila mtu hata apewe hata kama ni fare aende nyumbani, juu kwa kijiji hatuwezi enda. Already tushaambiwa huko ni swamp.
Waathiriwa hao sasa wanadai kambini hakukaliki kwa kuwa mazingira ni duni.
Tu kila mtu anajimaintain hapo juu sasa hapo ni kwa hall, unajishughulikia kivyako. Hakuna venye msichana anaweza change. Sasa unajifunika tu na beste yako ndo ukitoka kwa choo una change kwa bafu. Hakuna privacy yote iko hapa, tunaweza sema ati choo ndo bado bafu. Unaona ndo hizi uniform, hakuna kitu yoyote, watoto wote wana hizi zote ndo manguo tunasema ati hizi ndo tulisave. Hizi ndo tulisave ati kwa nyumba ndo tutaoshaosha, at least tunavaa huku ndani. Hakuna, kila kitu ilienda na maji.
Gertrude Burgei, Runinga ya K24, Nairobi.